Tunafahamishwa kwamba kituo cha Chamgei FM kinachomilikiwa na RMS, yani Royal Media Services, leo kinaongoza kongamano la moja kwa moja kwa wakulima katika soko la Chebunyo, eneo la Chepalungu katika kaunti ya Bomet, na mwanahabari wetu Martin Kosgei anahudhuria. Martin Kosgei, tupashe mengi zaidi, wakulima wanategemea nini ama wanatazamia nini kutokana na kongamano hili?
Naam, asante sana Nimrod. Kwa sasa tuko katika soko la Chebunyo. Nafikiria kwamba hii ni soko kubwa katika maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa, kwani inashirikisha zile kaunti mbili, kwa vile hapa tu nyuma yangu tu ni mpaka wa kaunti ya Narok, na hivyo basi sehemu nyingine ni kutoka maeneo ya Transmara, na hivyo basi kuna wenyeji kutoka Digir, Morgan, wenyeji kutoka Junction, na katika upande mwingine kuna wenyeji kutoka maeneo ya Siongiroi, Chebole. Na sasa ni kwamba kikosi nzima cha Chamgei FM imeanza msafara kutoka maduka ya Chebole, na hivyo basi wanakuja kufanya kikao na wakulima hapa katika uwanja hii hapa katika soko la Chebunyo. Kumbuka kwamba katika eneo la Transmara na kaunti ya Bomet wengi hasa hapa ni wakulima wa mahindi na vile vile pia ni wafugaji ambao wanafuga ng'ombe ili waweze kupata maziwa. Ndiposa kikosi nzima cha Chamgei FM wakaweza kufika hapa ili waweze kushirikiana na wasikilizaji wao waweze kuonana moja kwa moja. Kwa vile mkuu wa kiteo wa kituo cha Chamgei FM JB Judy Chepkoech tayari anakuja akiwa na wale watangazaji kama kina DJ Kibro, wanakuja kukutana na hawa wakulima hapa. Pia kuna DJ Warner Boy ambaye atakuwa anatupatia zile nyimbo za kisasa. Na hivyo basi ukitazama pia ni shughuli nzima. Sijui kwa nini wakazi wa Chebunyo wanapenda kukaa nyuma yangu tu katika upande wa mpiga picha, lakini kwa sasa tutaungana naye mmoja ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Chamgei FM ambaye anafahamika kama Oljore. Naona wewe pia ni Masai bana.
Unajua hapa Chebunyo ni tunaongea lugha zote. Naongea Kikalenjin na tena ukitaka kuongea Kimasai unalegeza meno na kukasa ulimi na unaongea tu. Ero doi ore tenkaraki kuna baa kegol naleng. Kumou noto ng'alek Martin.
Naam, leo nyinyi kama watangazaji wa Chamgei FM hasa mmekuja kufanya nini katika soko la ya Chebunyo hapa?
Unajua soko ya Chebunyo inajumuisha watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya karibu na mbali. Na sasa tumekuja hapa kujumuika na wakulima, wafugaji na wakulima wa mimea haswa kama mahindi, viazi na zingine, sababu mambo ya mahindi ndio tegemeo kwa hii sehemu ya Chebunyo na maeneo yaliyo karibu. Sasa tumekuja na wadhamini ambao ni Kenya Seed, Monsanto na Baraka Fertilizer ambao watawaelimisha wakulima kuhusu mambo ya ukulima na pia kuwapea mbegu halisi ambao wao wanatengeneza.
Mtakuwa mpaka saa ngapi hapa bwana Oljore?
Tutakuwa hapa kutoka saa hii, hata tumeshakuja na tutakuwa mpaka saa 10, saa 11, itategemea na vile weather itakuwa pia.
Naam.
Na unajua saa hii watu wako sokoni, wako shughuli mbalimbali. Hii soko unajua kuna soko ya mbuzi hapa juu na chini huko kuna soko ya ng'ombe, na hapa sasa ni ya vitu reja reja na chakula. Kuna chakula inaitwa robuoni hapa Chebunyo ambayo ni sweet potatoes. Kuna ingine inaitwa tononwa, kuna ingine inaitwa Charles na kuna kimoya na gani tena.
Naona nikupatia nafasi utaanza kutuambia vitu hata hatuelewi bana. Lakini wacha niwapatie mashabiki wako hapa pia nafasi watuambie. Naona kuna mashabiki wa Chamgei tayari washafika. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie hisia zako kwa vile umeona leo umeonana na Oljore moja kwa moja. Kwa majina unaitwa nani, unatoka wapi na utuelezee pia.
Mi naitwa Dominic Kibet Chepkwony, lakini kwa majina yenye imejulikana sana mi naitwa DC Kapcheramgoi. Mi natoka Emurua Dikirr, side ya Kapcheramgoi.
Neno moja kutokana na Chamgei FM.
Neno moja kutokana na Chamgei FM, mi nimekuwa shabiki wa Chamgei FM tangu 2011 up to now. Kwa Chamgei FM tumejifunza vitu mingi, mambo na ukulima na mambo na education. Tumeenda mbele sana. So congrats to Chamgei FM and Royal Media Services kwa ujumla. Thanks.
Naam, najua mashabiki ni wengi na hivyo basi watapata pia fursa ili waweze kutangamana na watangazaji hao wa Chamgei FM. Nimewafahamisha kwamba DJ Warner Boy yuko njiani na lori, wanatoka maeneo ya Chebole wanakuja, na hivyo basi kutakuwa na midundo ya hapa na pale. Naona umenifinya hapa sana. Jina tu alafu umalizie. Jina tu.
My name is Enoch Pet kutoka Siongiroi.
So mi ndio fan ya Chamgei FM. So Chebunyo iko mzuri. So na nyinyi wote karibuni.
Naam, hiyo ni karibisho la kipekee haswa, na sijui wenyeji wapo wanachengwa kidogo na Kiswahili, lakini hivyo basi, hivyo ndio hali ilivyo katika mpaka ya kaunti ya Narok na vile vile kaunti ya Bomet. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.